Alisema sahabu ule avune vyenye nafaka nini? Anapandaka. Bwana asifiwe. Pale kunakuya loi yenye tunaita loi de semence. Kenye mtu anapanda ndio kinafanya nini? Anavunaka. Wewe unapanda nini? Chuki utavuna nini? Ukapanda chuki watakuchukiaka tu. Unapanda kuchonganishana watakuchonganishaka na wewe. Unapanda division watakudivizaka na wewe. Kile kenye uko unapanda utakivuna. Wazuri na kwa wabaya. Mwenye alikuchamba unamtendea mema. Alikuiba unamtendea mema. Alikurogea mtoto unamtendea mema. Alikufanyizia kibaya unamfanyizia nini? Mema. Haya sitakuwa mfupi. Atonipandishe haya sitakonda, nitabakia ule ule. Sasa sitasumbua akili yangu. Bwana asifiwe. Dae ba grand 31.
Tunasoma Luc 6 verset 31. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na sawasawa mnavyotaka watu kuwafanyia ninyi, muwafanyie vivyo. Amen.
Alléluia. Matthieu 7, 12.
Matthieu 7.
12.
Tunasoma Matthieu 7:12. Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi yoyote mnayotaka kwa watu wawatendee ninyi, ninyi muwatendee vivyo hivyo, maana hii ni torati na manabii. Amen.
Maana hiyo ni shurti, ni sheria, ni torati na manabii. Bwana asifiwe. Eske unaweza ona wa pembeni yako kwanza, muone. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano, manake wako mfano wa nani? Kama wako mfano wa Mungu, jirani yako ni mfano wa nani? Mbona sura zenu hazifananani? Haleluya. Manake Mungu yuko na masura zapata gani? Mungu yuko na masura zapata gani? Mfano wa Mungu ni nini? Haleluya. Je, mfano wa Mungu ni umbo ambao uko nayo msura? Ile ndio mfano wa Mungu. Wakati Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, sio hiyo sura yenye wewe uko nayo. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia Mungu ni mwenye upendo. Na sasa alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, alitaka elezee tuumbe mtu mwenye ana hali kama yetu. Hali kama yetu ni hali ya nini? Ya upendo. Bwana asifiwe. Anasema nini? Faisons l'homme. Sasa anasema faisons l'homme ni mu première personne du pluriel. Inamaanisha kulikuwa utu tatu zenye banasema zifananani. Biblia inaniambia kuna watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hao watatu ni nini? Ni umoja. Sasa anasema tufanye mtu kwenye mfano wetu. Anataka sema nini? Tufanye mtu mwenye anakuwa na roho ya kukuwa na umoja na mwenzake. Haleluya. Na mtu mwenye anakuwa na umoja na roho na ndugu yake, mtu mwenye anakuwa na umoja na ndugu yake ni mtu mwenye anatakaka kile kenye yeye wamfanyizie, ye anakianza kwa ndugu yake. Bwana asifiwe. Mtu mwenye yuko na umoja na mwenzake anapiganishaka raha yake aone mwenzake iko muraha. Mtu mwenye yuko na umoja na mwenzake anatakaka furaha yenye iko nayo mwenzake nayo akuwe na ile furaha. Bwana asifiwe. Umoja inapatikana mwile hali ya kutafuta connexion yenye wako nayo iguse mwingine. Bwana asifiwe. Mimi napenda banipatie, mimi napenda banipe makuta, mimi naanza kwanza kupana. Haleluya. Est-ce que mtu amenielewa? Mimi napendaka banipatie, mimi napendaka banipe, mimi ndio mimi nakuwa wa kwanza kufanya nini? Kupana. Mimi napenda watu wanipende, mimi napendaka watu wasiniseme. Mnaona kama ukanisema mna kwa Kaka, mimi ni kuwa wa kwanza kutokusemana. Haleluya. Niko na lazima banibariki. Mimi napendaka banibariki. Nasema banibariki, mimi nashukuru, mimi naruka ruka, mimi nafurahi. Kisi mimi napendaka, mimi ni kuwa wa kwanza kubariki mwingine. Haleluya. Nani mwapende bampatie? Nani mwapende bampatie? Gisi unapenda bakupe, wewe kuwa wa kwanza kukuwa na pana. Kama unanielewa? Acha nieleze mada tunataka zungumzia nayo. Tunataka zungumzia sheria ya kurudilia. Bwana asifiwe. Sheria ya kurudilia ama loi de retour. Bwana asifiwe. Sheria ya kurudilia ni nini? Ni kile kenye mie niko nafanya, kile kenye niko natakia mwingine kitanirudilia. Bwana asifiwe. Eske kuko mnanielewa? Kile kenye uko na waza juu ya mwingine kitakurudilia. Haleluya. Kama uko na waza mwenzako ashindwe, wewe ndio utashinda. Kama unawazaka mwenzako asiende mbele, wewe ndio hautendaka mbele. Loi de retour ni loi ya automalédiction na ni loi ya autobénédiction. Kifanye tukifanye. Nani mwanapendaka bamuseme? Nani mwanafurahiaka sasa balimuteta? Kuwa wa kwanza kutokutetana. Ukateta mtu na wewe watakuteta. Ni loi ya retour itakurudilia. Ukatakia mwenzako kuomba, utaomba wa kwanza. Ukatakia mwenzako akuwe maskini, utabakiaka maskini hata uombe ufunge, utabakia maskini. Juu wewe peko na iko naita loi ya kujimaskinisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kenye unataka bakutendee, kwa wa kwanza kukifanya, kukitendea. Ni loi. Na ndio Biblia inaita règle d'or. Tunajua règle d'or, sheria ya dhahabu. Bwana asifiwe. Ile ni sheria yenye Mungu yeye pekee anainstaure. Anasema hii sheria ina njo sheria na manabii. Kenye unataka mwenzako akutendee, wewe kuwa wa kwanza kukifanya, kukitendea mwingine. Maanake principe ya kutirer profit kwa Mungu ni wewe unaanza, hapana mwingine aanze. Haleluya. Kuko mwananielewa? Ni wewe unafanya nini? Unaanza. Hapana sema mimi nachunga, bali kukosea. Ni wewe ndio balikosea. Usiseme ndamusameheaka siku anakuwa nilomba msamaha. Uko na lazima Mungu akusamehe, wako mwepesi kwenda kwanza kulomba msamaha. Asesita msemeshaka kama yeye anza nisemeshe. Juu nasema vile na wewe kuko mwenye Mungu atasema asikusemeshake na alikuwa wa maana kuwe. Loi de retour. Bwana asifiwe. Loi de retour ina consiste kupata kenye mtu alipanda. Galate 6 7 10. Nisome pale kabla niendelee sasa. Galate 6 7 10. Bwana asifiwe. Munifuate mzuri munielewe wapi kwenye niko naenda.
Galati
6 7 10.
6 7 10. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Musidanganywe, Mungu hazihakiwi.
Musidanganywe, Mungu hazihakiwi.
Yoyote mtu
Sikiliza kisi Paulo anaanza. Watu wanaweza danganyiwa. Unaweza zania wanakuambia vile hautavivunaka. Lakini wanakuambia usidanganywe. Mungu hazihakiwi. Endelesha.
Lolote anachopanda mtu
Lolote anachopanda mtu
ndicho atakachovuna.
ndio atalivuna. Stop. Ukapanda maharagi utavuna nini? Ukapanda mihindi utavuna nini? Panda mapera uvune hembe. Bwana asifiwe. Unapanda chuku utavuna nini?
Ukapanda chuki watakuchukiaka tu. Unapanda kuchonganishana watakuchonganishaka na wewe. Unapanda division watakudivizaka na wewe. Kile kenye uko napanda utakivuna. Bwana asifiwe. Ukapanda salama, Mungu atakupa salama. Ukapanda kupana, Mungu atatuma watu wakupe. Ukapanda kufunga mkono unakuwa maskini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Musidanganyiwe, Mungu asiakiwe. Mungu asiakiwe. Chochote kenye mtu anapanda atakivuna. Endelesha.
Maana yeye anayepanda kwa mwili wake, kwa mwili atavuna uharibifu.
Atavuna. Atavuna vya mwili. Ulipanda kuchambana, watakuchambaka na wewe. Ulipanda kutetana, watakutetaka. Ulipanda kuiba, watakuibaka. Ulipanda kukula rushwa, watakulaka rushwa na wewe sana. Siku inakuya utazilipa. Na mwenye alipanda kwa nini?
Lakini yeye anayepanda kwa Roho, kwa Roho atavuna uzima wa milele.
Na yeye anapanda kwa roho, naye atafanya. Naye atavuna na uzima wa milele ataipata. Ruka kudisi, njoo kwa wakati.
Basi tukiona nafasi
Tukiona nafasi.
tutende mema.
J'aime beaucoup ile mu français. Basi mu français wanasema nini? Ana conclure mzuri. Bwana asifiwe. Anaenda conclure ile chapitre. Anasema nini ku français? Ile basi tu.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Ainsi donc,
Ainsi donc, anamaliza, achia pale usiendeleshe. Kale tu ndio nilikuwa tafuta. Ainsi donc, ana conclure. Alikuwa na développer, analeta, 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 kisha mwisho anamaliza. Ainsi donc. Basi sasa, ukiwa nafasi ya kutenda mema ufanye. Juu ya nini? Juu ya nini utende mema? Usitende mabaya
Basi tukiona nafasi tutende mema kwa watu wote, zaidi kwa wao walio wa nyumba ya imani.
kwa watu wote. Kama wanasema kwa watu wote, wanataka sema kwa wazuri na kwa wabaya. Mwenye alikuchamba unamtendea mema, alikuiba unamtendea mema, alikurogea mtoto unamtendea mema, alikufanyizia kibaya unamfanyizia nini? Mema. Lakini zaidi wapi? Kwangu mimi. Usitende sana ba nje na mimi niko pale. Bwana asifiwe. Zaidi sana kwa nyumba ya nini? Maana sie tunapaswa tendeana zaidi. Haleluya. Ikiona vema, msichoke kutenda nini? Juu kila kitu kinafanya nini? Ile verse inaisha. 11. Kwa maana
Tazameni kwa herufi kubwa gani nimeandika ninyi kwa mkono wangu mwenyewe. Wote wanaotaka kuonekana kuwa wazuri.
achia pale, wewe unishinda pale. Mfransa yako haikuconclure vile. Wewe Luis uko na conclure haya. Bwana asifiwe.
tusome kwa jina la Yesu. Ainsi donc, pendant que nous en avons l'occasion, pratiquons le bien envers tous et surtout envers les frères en la foi. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Acha nikuelezee. Ukaanza panda, ukaanza pana, usichoke na kupanda. Juu watu wanasemaka mimi natendeanaka vizuri wananirudishia nini? Wewe usihangaike na vibaya. Ule mwenye kurudishia vibaya iko ajiletea vibaya mwake. Wewe endelea kutenda nini? Mema. Ile mema yenye uko unatenda, Mungu yate kulipaka. Bwana asifiwe. Na kama unaanza funga mikono, funga mikono. Fanya hiki, wewe unasemaka tu sina. Tutolee watu fulani, mimi sipataki. Tufanyizie hivi, unajua mimi sina kazi. Tufanye hivi, unajua mimi. Unafunga nini? Kisha unafunga mikono, uko unaelezea mbingu, mbingu funga mikono kwa mahitaji yangu. Bwana asifiwe. Usiziakiwe Mungu afanye. Kile kenye uko napanda, joke utafanya. Si uko napanda kufunga mikono kwa wengine. Kisha unapenda kwa wengine Mungu ashukurutishe, Mungu akupatie.
Wewe utakuwa mu problème, unapenda Mungu alete bakukusaidia. Wewe wengine wanakuwa na problème, wala shikamataka haya. Bwana asifiwe. Sasa mwingine alipata kilio, mueleze. Ah, j'aime beaucoup l'histoire. Ase kulikuwa mugini moya. Sasa watu wanapata kilio, ule papa alikuwa gentil seulement. Alikuwa tellement gentil. Sasa wanapata kilio, anakuwa na franka anafanya nini? Anapapatia kukilio. Kwengine tena wanapata kilio, timu aveni bakayua kama ule anapanaka franka kunini. Kisha ikakuwa turu yake na akapata nini? Kilio. Watu wakamuletea nini? Biko namuletea franka na wanafanya nini? Banaleta franka wanafanya nini? Kisha akakia shikutana iko yeye peke na maiti yake. Mbona bananikimbia na mimi nabapatiaka? Unapandaka kupanda kisha unafanya nini? Utavuna vile ulipanda. Bwana asifiwe. Fanya hivyo asema munichukulie na watu yako watakuchukuliaka. Na wewe saku yako habita kuwaka. Nilielezea waimbaji siku moja. Mwenye apendi kukuwa na shiriki kwa wengine, sitakuwa na shiriki vyao volontairement. Bwana asifiwe. Kenye unapanda na vitu kifeni. Ukivuna. Sababu gani pengine bakuchokee, pengine bakuhangaikie, mekubya wengine asema nichukulie. Bwana asifiwe. Tusiziakiwe. Kenye tunapanda tutafanya. Tunakivuna. So unafunga mikono kwa wengine, Mungu ataletaka circumstance na wewe yako wavifungie mikono. Bwana asifiwe. Mungu ndio atakreaka. Mungu ataletaka tu kishida juu basi kwa system. Mungu atafanyaka seke bakusahau. Tulisahau. Mchungaji anakuwa kumbuka na retard. Sile dossier ule mtu ulishafanya. Mais tulisahau. Ah, haikuwa hapo Mungu ndio alisema sahabu ule. Avune vyenye nafaka nini? Anapandaka. Bwana asifiwe. Pale kuna kuya loi yenye tunaita loi de semence. Kenye mtu anapanda ndio kinafanya nini? Anavunaka. Wewe unapanda nini? Bwana asifiwe. Principe ya loi ya semence ni nini? Kyote kenye mtu amepanda ndio anafanya nini? Anavunaka. Haleluya. Mungu yeye peke aliutiliser les lois. Principe ya kupanda na kufanya nini? Na kuvuna. Pour que avune mudunia, ililomba apande mudunia. Mungu angekuwa na kanisa mudunia bila kupanda. Ililomba apande nani? Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa nini? Akamtoa. Hauwezi ganye na hauyatoa. Hauwezi pata na hujua achilia. Kama tuwaelezee tunawadanganya. Bwana asifiwe. Msisiakiwe chochote kia mtu anapanda ndio anafanya nini? Ukuwe msituation mzuri, ukuwe msituation mbaya, panda. Bwana asifiwe. Kama uko na uwezo wa kupanda kijiko moja ya maragi, panda ile kijiko. Kama uko na uwezo wa kupanda murongo, panda murongo. Kama uko na uwezo wa kupanda sake, panda sake. Kenye unapanda ndio utavuna. Mais tunaanza kuwa on dirait ujanja. Wengine watatia Mr. Fani. Wewe mbona ukutia? Ah, mie. Utabakiaka kutembea ile mie na wengine Mungu uko na bafanya. Bwana asifiwe. Kila mbegu iko na wakati wa kufanya. Principe ya loi ya semence, kuko temps ya récolte. Kuko temps. Kuko temps. Mwenye anapanda mihindi sai, hata mvula inyeshe mara ngapi, ataivuna kisha miezi ngapi? Bwana asifiwe. Mebalisha panda. Mihindi inavunwa kisha miezi ngapi? Ngapi? 3 mois. Sasa mvula ikanyesha sana, hata nilipanda sai. Il faut tout 3 mois ifanye. Hata mvula ilinyesha sana. Maana ni principe. Basi mwenye navyo atalia se, mbona nilipanda na mvula ilinyesha lakini siyavuna. Yeye atafanya. Ndio maana Biblia inatuambia mulimaji anavumiliaka hata mvula ya ngapi? Ya mwisho. Acha nikuelezee, kama unatendaka mema, endelea kutenda mema. Mvua ya mwisho inakuja. Mvua ya mwisho inakuja, utavuna. Wachunga mvua ya mwisho. Unajua sasa mlimaji iko na lima, baduru ndio wanamchekaka. Sasa mtu analamukiaga mshamba kila siku. Iko naenda tafuta nini? Bwana asifiwe. Biblia inasema mlimaji analimaka kwa machungu.
Lakini anatokaka mshamba kwa nini? Wewe endelea kupanda. Bwana asifiwe. Hata ni vigumu, endelea. Endelea kutenda mema. Roho yako ijae hapo maneno ya mzuri. Hapana ikala roho yako tu. Saa mwingine alipata roho inakwazika. Kuko watu biko vile. Nikashukuru tu hapa Mungu amenibariki, muyeye anakuwa kikwazo. Anapenda onyesha. Anapenda onyesha. Sasa unafaa vile ujue kama Mungu atakupatia kitu. Loi de retour. Unapanda chuki utavuna nini? Chuki. Bwana asifiwe. Kama Mungu anasaidia Mkristo alikuwa anatembeleaka migulu, leo anauza kinga, unaanza kusiaki kukinga yake. Sasa unashiletea umaskini. Endelea kufanya vile. Uelewe kama mbegu haizalake pale pale. Inakuwa tu na muda fulani. Kama uko unatenda mabaya, hata tuvione, siku moja tutavionaka tu. Kama unaikalaka tu, unaona, evite nyumba yako ikuwe fasi ya kuteta watu ya Mungu. Evite nyumba yako ikuwe fasi ya kusengenya watu ya Mungu. Ile nyumba itarekolta kama mabaya. Unaona tu unaingiza mtu mwako, unayua papa teshe na vile vipantalo vyake. Si unayua. Mimi siko na siyui. Lakini kuna wa mbinguni iko nafanya. Ile nyumba yako uko naletea laana. Bwana asifiwe. Kuko watu mingi wameshafungiwa, habayuni jua nini? Waliingiza wapoposha mu manyumba zao. Manyumba zishalaaniwa, mfungule leo manyumba zenu. Kila mtu anasema babaya mwake, leo utaomba usifungule. Bwana asifiwe. Kuko mbegu yenye uko napanda mwako, utaivunaka siku moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuko mwako unanisikia? Loi to loi de retour. Kile unafanya kitafanya kitakurudilia tu. Bwana asifiwe. Acha niendelee juu ya kuokoa muda. Bakristo wanaendelea kutraverser maproblème. Juu ya nini maproblème yasishe katikati ya watu? Bwana asifiwe. Juu ya nini mamaisha ziko nakuwa za nguvu nguvu kwa Bakristo? Ya kwanza nilikuwa remarquer. Haleluya. Inapatikana mu Mark 12:31. Mark 12:31. Juu ya nini hii loi inatuattrape sana? Hii sheria inakamata Bakristo sana. Na kisi Biblia ilisema zaidi munyumba ya nini? Ya imani. Kisha zaidi munyumba ya imani tunatendeana mabaya. Mark 12:31. Nisome pale.
Marko 12:31, tunasoma kwa jina la Yesu. Ya pili ndiyo hii, upende jirani yako kama wewe mwenyewe. Hakuna amri nyingine kuliko hizi. Amen.
Penda ndugu yako kama wewe mwenyewe. Mimi sina ingine amri ya kufanya ya kupana habari ya hii. Sasa nini natumaka tunaishi maproblème? Sasa zingine mwako uko na traverser problème za mingi. Leo mimi nakupatia ujumbe ya kujiangalia. Ya kwanza, tunapenda Mungu atuinue, lakini tuko contre ma bénédiction za wengine. Bwana asifiwe. Ya kwanza problème inatuma ma problème yazituishi ndani. Tuko nakuya mkanisa tunaomba Mungu atuinue. Mungu nitendee mema, lakini uko contre mwingine Mungu anishafanya. Ndugu yako alipata kazi, maneno ya moyo wako unajua sema anajua jifunga. Bwana asifiwe. Ndugu yako Mungu amemuendesha mbali, unaanza sema huyu naye anataka tuzoee. Frère, loi ya semence inasema nini? Ukapana heshima na wewe atakuheshimiaka. Ukapana kazarau na wewe atakuzarauaka. Kama mtu Mungu anamubeba fasi, Mungu anaanza kumpatia heshima, tumupe heshima zake. Bwana asifiwe. Kama mtu Mungu amemubariki, tuitike Mungu amemubariki. Mungu akakutia gouverneur, hata uko nani, taanza kuita son excellence. Watu ya dunia wananisamini, lakini sie Wakristo hapana. Mwingine Mungu akamubariki, kwako inakuwa njoo nipe kiti nikaa.
Onesha. Umchunge tena dimanche atafanya. Atachomoka. Umchunge tu utamuona. Na mnafanya ka ekipe. Muko nashiletea malaana. Bwana asifiwe. Ile ndio chanzo inaacha Wakristo waendelee. Uko mtu mwenye anaona uzito yenye Mungu anamtendea. Kisha anakuja hapa mbele, iko na shukuru na iko nafanya nini? We haujui vile Mungu alimtendea. Yesu anavijua. Yesu yuko anabishuhudia. Tumsaidie kushukuru Mungu. Lakini wengine kurojo wanaanza unagusa na mwenzako. Unagusa na kwako. Unagusa na kwako. Endelea navyo. Vitakurudiliaka siku moja. Ni mbegu yenye uko nafanya. Uko napanda. Cause ya kwanza maproblemu ya Wakristo. Hawezi ona mwenzake anafaidika. Hawezi ona mwenzake anaendelea. Kunyumba na kwa dossier. Mwenzake kama aliimba mzuri humu na watu ile siku wakapiga mikono, aseka atatuzoea. Na kisi watu walikapigia nini? Hautenda fasi. Na kuimba utaiwaimba. Mungu hataruhusu wakupigie mikono. Churo yako na jana chuki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi nasemaga nini? Si afika pale nitakuambia sana. Haleluya. Kile kenye unachukia mwenzako, ujue kama uko na kileta kwako. Kile kenye uko nasema ndugu yako, ujue kama uko na kileta kwako. Rezo ya kwanza inatuma tunaishi maisha za problem. Mwako mara ngapi ulishaleta watu juu tu muikalie watu wengine? Mara ngapi? Bwana asifiwe. Acha niwaelezee. Mungu haonake passé ya mtu. Mungu anaonaka présent yake na décision yenye anakamata pour que Mungu amubebe ku destinée. Jana mimi naweza kuwa nilifanya erreur. Jana nilikuwa kahaba. Jana nilikuwa mwizi. Jana nilikuwa escroc. Mais ni siku gani? Ni jana. Bwana asifiwe. Jana nilikula watu rushwa. Mais ni jana. Lakini leo Yesu amenitakasa. Sasa si Bakristo tuko na problem. Tunapenda sana rudisha jana za watu. Utasikia si John yuko na uhubiri na jana aliniescroquer. Ni jana. Ni jana. Mungu ya jana anasema ya kale yamepita, sasa yote ni nini? Jua nini vile? Bwana, siri utakuwa na salama mwako. Huko siri utakuwa na amani. Mungu na watu akuletea wenye watasema. Haleluya. Si Bakristo tunakuwa na ile culture. Acha niutilize terme de la rue. Njo terme de la rue. Tunaanza rangura vyote vyenye hatustahili. Bwana sifiwe. Si ndio vile mnasemaka? Asema mnarangura vyenye haviko vyako. Na wewe mwenye unaenda virangurisha. Baada ya kumaliza rangurisha vya wengine, na wewe watarangurisha vyako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Basi mimi nasema bongo. Ni sheria. Isaya 33:1. Soma pale usikie. Bwana sifiwe. Loi de retour. Kile kenye uko napanda utakivunaka. Isaya 33:1 inasema nini?
Tunasoma Isaya 33 mstari wake wa kwanza, tunasoma kwa jina la Yesu. Kuharibiwa.
Na wewe leo uko na haribu, lakini wewe ufanye nini? Abaya kuharibu. Si uko na haribu. Uko nasema wengine. Uko na malizia wengine reputation. Jina ya watu ndio ulishakabeba. Mwako ndio unakuwa nafasi ya kusema wengine. Lakini wewe kufanya nini?
Malheur à toi, ravage, à toi qui ravage,
Na mwenye kuravager. Una ravager mako na bibeba kwa nguvu. Hakuna wa kukutilia hapo nini? Hakuna wa kukurésister. Endelesha.
Et qui n'a pas été ravagé.
Na habaya kuravagaka, wako na vyako. Njoo kuko mama wanasemaka, mbona babaya wanapataka na wanawina tu. Na wanaishi na wanaendelea. Taa yao ya kuvuna haiyafika. Mbegu yao haiyakomala. Mbegu haiyafanyi. Utamwacha anapata anamikula na anatembea kwa magari za mzuri. Kumbe ni madamu za watu je unapanda. Okay, tembea tu mwazo. Siku mbegu yako itaota na wewe atabikulipa. Endelesha.
Toi qui pilles,
Voilà, ndio terme nilikuwa napenda. Sema hiyo nguvu watu wasikie.
Toi qui pilles
Toi qui pilles, kazi yako ni kupiller vya wengine.
Et qu'on n'a pas encore pillé.
Na wewe kupiaka.
Quand tu auras fini de
Sasa utamaliza piller venye Mungu alisema upiller.
Et tu seras ravagé.
Na wewe watakupiller sasa.
Et quand tu auras achevé de piller, on te pillera.
Na wewe watakupiller tu.
Ah, amen.
Uvipate leo ucheze, ufurahi wala kujuaki. Mais kuko siku na wewe itakujiruka. Bwana asifiwe. Mifano ni za mingi. Ndio maana haiko bien uwinie mufranka za damu. Fin de fin zitakurattraper. Wewe kazi yako tu ni kuibaka, malignité, kuescroquer, na wewe watakuescroquer. Batabikufanyizia ni loi. Haleluya. Unaweza sema se mbona wanaishi siku za mingi? Mimi nakwambia ni loi inabarattrapaka. Banaelezea kwa bila dawa. Tunaona ni sasa urudie Mkongo. Ukuye uikale Mkongo, tunareconnaître baba bwana yako alikuwa président wetu. Akasema nitarudilia Mkongo, sina hata nini? Sina hata nini? Maliza piller na watakupia. Bwana asifiwe. Mtu Sauli angelisemaka hana nyumba. Principe de retour. Itakufikia tu. Bwana asifiwe. Ya kwanza inaacha tunashindwa ona neema ya Mungu ni ile sie tunapenda Mungu atuinue na tunasema vibaya wakati Mungu anainua wengine. Ya pili yenye inatuma tunashindwa endelea ni akili yetu. Pensée. Mawazo yetu iko tellement négatif. Kwako unaikala uko nawaza nini? Usiku unalala uko nawaza nini? Na kuko wengine wenye na kupona wapone. Wao peke njo banajilogaka. Mawazo yake mu mawazo yako tunakuwa nasema nishakuwa maskini. Si ndio tuliumbiwaka tu juu tufe nini? Si ndio tuliumbiwaka tu mwi maisha ya bie wao. Siku moja tulikuwa natembea na amani, hakufika leo. Akautiliser ka terme moja hivi asema, basi papa DG na si wa mbulumbulu, nikamwambia funga kinywa. Karibu yangu sipendake matermes za hivi. Je n'ai jamais été mbulumbulu. Kama wako mbulumbulu, mimi siko mbulumbulu. Mimi niko mtu mkubwa. Je rêve grand. Mimi nawaza tu makubwa. Mimi nawaza tu Mungu kwenye atanibeba. Mimi siwazake kushindwa mu maisha yangu. Na kushindwa imanifeste sina Mungu. Mungu anaweza acha leo isiendeke, nijua niforme zaidi. Lakini haiko kusema sina Mungu. Mawazo yako yanakuwa kaya. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi ukataka univunje moyo hautaniwezaka. Juu mimi sivunjikake moyo. Sionake mawazo ya watu. Mimi nawazaka vya Mungu ashasema na mimi natia kichwa yangu. Juu kama nikuwe Mungu alinijua. Bwana asifiwe. Ndio maana nitakuelezea. Parfois hata watu hawakuitike, jitike wewe peke. Oh, watu wanisamini, watu hawakusamini. Ukachunga kukusamini utakufa. Kuko siku tu hakutakusamini, jisamini wewe peke. Daudi anasema nini? Je te loue, Père, parce que je suis une créature merveilleuse. Anajitapa yeye peke. Mkitaka munitape sijue imba, nitajitapa mimi najua imba. Mkitaka mnaniambia sife hivi, nitajitapa mimi najua. Parfois il faut jitape. Sasa unasema vya mzuri kwa wewe, uko naumba kitu mu mawazo yako. Leo watu mingi walikufa ni juu.
Mbaya karibu yako. Wewe utakufa ulo ulo. Yesu, bana niambia ndakufa ulo ulo. Umeviitika. Bitakufuata. Bitakufuata. Sasa mtu anakuambia utakufa ulo, mwambie ndakuwa mtu mzima. Ndakuwa mtu wa yulu. Mungu atanibeba. Bakristo tunabakia mu maproblème, roho yetu iko na mapensées za kutuua sie peke. Ndio maana vendredi nilisema juu ya nini? Décider kuvivre nini? Mais tulikuwa hapo vendredi. Kudécider kuvivre nini? Bonheur ni wewe peke ndio unadécidaka. Haiko mtu ndio atadécider pa nafasi yako. Ni akili yako ndio itakwambia ndaishi maisha ya raha. Juu maisha ya raha haiko franka. Maisha ya raha haiko gari. Maisha ya raha haiko vile munaonaka. Maisha ya raha ni akili ambayo unaanza waza vya mzuri juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Utaangalia mtu juu tu akukula. Anakuwa tu mkanisa ishafunga nini? Na si wote tunayaki sio kukula. Sasa unasirikia nani? Tayari sio unafunga sura unapatia watu kujua problème yako. Na bakisha jua problème yako, basa watakucheka. Mmoja ndio atakuonea huruma. Bwana asifiwe. Kisha na wale watakuonea huruma naye anakuambia hata nikuonea huruma sina cha kufanya. Si wote leo ni hahandi. Usikuwa unajiita hahandi. Usikuwa unajiita hahandi. Ile ni neno yenye uko unajiumbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sipendake vile. Sipendake. Maana vile niko ndani tu, ukataka tusielewane naye, uniambia havitawezekana. Unaanza kuwa adui yangu. Mimi sisi sitasema na wewe unaanza kuwa adui yangu. Jua nini unaanza sema havitawezekana? Bwana asifiwe. Wanjo Mungu. Wanjo Mungu. Batu yote bakakuacha, usihangaikake kama ungali na Mungu. Hata watu yote wanakukimbia, kama ungali na Mungu usiogopake. Lakini ukakuwa na watu yote na Mungu aisha kuacha, funga milango yako ufeni uende. Jua hakuna tena vya kufanya. Pensées zetu, mawazo yetu iko wapi? Hata kuna traverse crise, usiwaze crise. Tasikia tu mtu alishabakia mwake, marai maisha, watoto watakula bana watavala, basi tutakuwa banani. Unafaa vile. Yesu akapatiaka wanafunzi yake exercice moja. Akamwambia nini? Nishaona mnajisumbukia sana juu ya maisha yenu. Mimi nawapatia sasa example moja. Examen moja mkaiweza, vile vingine mtaviweza. Katikati yenu nani yuko na uwezo wa kuongezea 1 cm ya nywele yake? Kwa ile kwa kujisumbua, nani anaweza iongeze? Wanafunzi wote wakaanza onana. Kisha akamwambia, sasa ka kitu ka kidogo sawa na aka kana washinda. Sasa njoo nini mko sumbukia vile vingi? Haleluya. Haleluya. Nikuelezee baraka ya kwanza ya Mkristo. Baraka ya kwanza yenye Mungu anaona ya nécessaire ni baraka mbili. Ni baraka ya mavazi na baraka ya chakula. Anasema mkisha kula na munavala ile na watoshi. Wao uvalaki. Mbona unakuwa unavala hata manguo za shida? Sasa uko unajizarau jua nini? Juu tu balifukuza mtoto kwa masomo. Unahangaika nini? Bwana asifiwe. Asema sisi tuko watu tunawazaka. Bo waza kisha ubimalize. Haleluya. Au contraire, sio unaweza sana tension inakuya. Haleluya. Estomac na yala. Mwingine juu tu mwanaume alimkatala na kutaka kujitundike na nguo. Inakuwa sasa espoir yote inaisha. Mon bébé, unajua mon bébé, mon bébé. Ah! Ooh. Haleluya. Dunia inaweza kuwa yapata hivi. Wewe unajua destinée yako. Bwana asifiwe. Kia kwanza kenye Mungu aliumbaka mbele ukue, aliumbaka destinée yako. Anajua masiku zako, anajua vitu vyako, anajua valeur yako. Mungu destinée ya Mungu. Ndio maana parfois maneno yote ya mubaya inasemewa pembeni yako ikatae. Na ule mwenye anasema mjibie, usimwogope. Utakuwaka hivyo unamwambia sitakuwaka vile. Utafanyiziwaka hivyo unamwambia sitafanyiziwaka vile. Sasa unaviitika, unavitia mroho yako. Sasa unavitia mroho yako, usiku utaviwaza. Daera alinichapa, alinikosesha raha leo. Ah, vraiment ananipatisha haya.
Ukitaka unipatishe haya, juu hata unipatishe haya sitakuwa mfupi, hata unipatishe haya sitakonda, ndabakia ule ule. Sasa sitasumbua akili yangu. Bwana asifiwe. Dae ba grand bote abakwake na temps ya kuwaza vya batu balisema, banakuwa na waza ma projet ze banataka fanya. Haleluya. Benye tu abana temps ya kuwaza ni benye abatendaka mbali. Benye abatendaka mbali njo sasa banakutanana bananja sema maisha ya wengine. Sasa mimi nakuelezea leo. Leo utajiombea juu Mungu akubebe. Wakati ngapi unapoteza pale ya kuwaza Mungu akubebe, uko na waza bubaya benye baishaendelea. Loi de retour. Kule mbele itakufanya. Utamataka. Bwana asifiwe. Mawazo ya watu inachafuka. Mawazo ya watu inaharibika. Tunaweza muona anaomba, lakini mawazo yake ni ya mubaya. Haleluya. Troisième chose yenatuma Mkristo leo tunakosa hata tuombe Mungu atujibie. Upendo wetu. Upendo wetu ni upendo onyesha kuwa iko conduit na madecision za mroho yetu. Haiko vile. Upendo inaanza kuwa dirigé na madecision za mubaya za mwili. Ndakuwa napenda huyu, huyu sitafanya nini? Huyu ndamfanyizia vya mzuri, huyu sita. Ndakuwa nasalimia huyu, huyu sitamsalimiaka. Na mkanisa niko. Na ataomba. Na kusema kwa lugha utasema. Na kutabiri utatabiri. Lakini roho yako ishasema sitasalimiaka nani? Na nitakuwa nasalimia. Kisha unapenda Mungu wa wapi akujibie? Ile nyongo napanda ni nini? Ni upendo. Bwana asifiwe. Biblia inasema mkuwe na umoja, mupendane. Juu kyokyote ke mutaomba Baba, Baba atakiwapatia. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anaikalaka mu mapendo, mu amour. Choko Roho Mtakatifu anaikalaka. Wakati tunaanza kuwa na maparti pris, tuko mapagani. Ndio maana Biblia inaniambia hivi, nasema na nyinyi katikati yenu. Sasa kuna kuya tajiri mnamkulula mbio mbio. Sasa kuna kuya mwenye hana mnamwambia aikale wapi? Nyuma. Kisha anamuuliza, nyinyi na mapagani tofauti ni nini? Bwana asifiwe. Wakati upendo inakuwa ya kuchakula watu, sio tena upendo, ni upagani ndani ya Kikristo. Sasa na hakuna danger yenye tunaishi, tuko naishi leo na watu mingi benye bapagani mu makanisa. Mpagani mukanisa ni nani hata kidogo? Mpagani mukanisa. Bwana asifiwe. Mtu mwenye na uwezo wa kuchukia mwenzake na niko naye mukanisa moja. Mtu mwenye na uwezo wa kushindwa kunisalimia na tunaishi fasi moja. Hata nihubiri na niko na zile hali, niko mpagani. Pae mwenye na pressure. Ndio maana pastor alifundisha ile dimanche nikafurahi sana. Haiko wote mwenye ananiita Bwana Bwana ndio ataingia katika ufalme wa mbinguni. Kuko wa mingi ni maaparance, banafurahia tu kuonekana. Lakini acha nikuelezee, ukapanda hypocrisy utavuna hypocrisy. Mungu atakutumiana wewe hypocrite. Kisha siku moja utasema na huyo angenifanyaka hivi. Uona sababu ulishafanyiziana vile mara ngapi? Wewe ulishabifanya mara ngapi? Bwana asifiwe. Ile ni maelele za kukimbiza. Ya ine inatuma tunaishi maproblemu. Ase tunapendaka wengine njoo waanze. Kama alinikoseaka tanja msemea kama yeye anafanya anaanza. Maana sisi tunapendaka mwingine aanze, wewe upendake ufanye nini? Uanze. Un sérieux problème kwa Kristo leo. Alinikosea. Si yeye alinikosea. Kama yeye atanilomba msamaha sitasemeshanaka naye. Mbingu ya nani uko naenda nayo? Na nani utaomba Mungu akujibie? Bwana asifiwe. Loi ya Biblia inatuambia nini kama ndugu amekosa? Umuchunge afi kulomba msamaha. Nani njoo ataenda aona mwenzake kati ya mwenye balikosea na mwenye alikosa? Mwenye atakuwa wa kwanza kwenda ona ni nani ba Kristo?
Mwenye balikosea ama mwenye alikosa? Mwenye alifanya nini? Biblia inatuambia hivi, mwenye alikosa haiko ndio atakuwa wa kwanza kwenda lomba msamaha. Ni mwenye balikosea. Biblia inaniambia kama ndugu anakosa, niende mfanye. Niende kumwambia. Il faut si kujidépasser. Kuko vingine hailombi hata mkono gani. Kuko vingine hailombi hata upasiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile vitu mimi niko naanza jifunza kujidépasser. Hata nisikie ulinikosea, sitavitia mumie. Juu nikavitia mumie, ndaempêcher vision zangu zisifanye. Nisiziwaze. Unajua sasa mtu anaanza na maovu, anaanza waza maovu sana kushindia hata projet zake. Oro kutia maovu ni kuempêcher vyenye uko na waza vyako visifanye nini? Visifike. Ndio maana kuko vitu vinalomba kujisurpasser. Unasema Mungu mimi navisamehe. Na wewe mwenye unakuyaka pana maneno. Na wewe unakuyaka pana maneno. Hata ulisikia mwenzako alisema mwingine, nyamaza. Chukisu na panaka na wewe utakuwa pana zako. Haleluya. Kuko tu mtu mwenye anakuwa tu na masikio na kinywa ya kuwasha. Akishasikia atatulia mpaka tu alishafanya. Faites attention. Ni mbegu yenye uko nafanya. Uko napanda. Siku moja ifaka nini? Utaivuna. Utaivuna siku moja. Haleluya. Pointi ya tano ndio inatutesa. Bakristo tunapenda contrôler wengine bila kujicontrôler. Unaona tushakuwa mkanisa sasa superviseur. Kuko tu mwenye unakuya ona juu aone makosa wengine juu tu aiseme. Me yaka pendake mefeni. Aseko nasema na wengine, unaona nasema na ujasiri. Na go. Oh. Oh. Ba superviseur. Sisi tunatumikaka na ba superviseur ndio tunayuaka vile. Bwana asifiwe. Unaona sasa superviseur yuko na kuelezea neno. Sasa wewe unasema eske tu nikampatia hii mashine ataweza vitumikisha? Bwana asifiwe. Iko nasema tulikuwa siku moja tuko nafaa niko nafaa masaisie ya madocuments, nishashikaza, nishafikisha ku 36 dossier. Superviseur ananiambia il est 10 heures, hauandika hata kitu. Ah! Bora nikasema huyo anajua fa saisie. Yeye anajua saisie narudishaka. Juu alipata neema kukuwa nani? Superviseur. Sasa na mu Bakristo tushakuwa na ba superviseur. Hapo kazi yako ni kuchungaka tu kuona vya wengine. Kisha banaenda visema. Haleluya. Haucontrôler mtu mkanisa. Mwenye anacontrôler mtu mkanisa ni Mungu. Na wa pili mwa Mungu anatia acontrôler watu ni mchungaji. We nyamaza kimya. We nyamaza kimya. Ukiona tu mwenzako anakuya, ulishakuya, unajua tena fulani. Loi de retour itakukamata. Bwana asifiwe. Itakukamata tu siku. Haleluya. Haleluya. Biblia inatuambia nini? Utasoma kunyumba Luka 6:35. Biblia inatuambia nini? Utendee hata wabaya uwatendee mema. Bwana asifiwe. Hata ni mubaya umtendee nini? Kiki natutesa Wakristo. Tunaanza tu kwa natendea mema mwenye anatutendeaka mema. Mema mubaya ulishamuexclure mu liste yako. Unaanza kukumbuka vibaya vyake. Papa alikuwa mubaya jana, leo haiko mubaya. Si nilimfanyiziaka hivi. Kwanza na haya sema merci. Bwana asifiwe. Kwanza na haya fanyaka hivi. Hata ni wa mubaya, kuwa wa kwanza kumtendea mema. Bwana asifiwe. Aseme uagir même si haiko réciproque. Haleluya. Usichunge tu umtendee juu na atakufanya nini? Atakurudishia. Hapana. Mimi nakupa hata unipatie yake ndakufanya nini? Ndakupa tu. Unajua wewe mwenyewe uko unapanda, wewe uko unapanda kupata. Na yule mwenye apendi pana iko napanda kukosa. Haleluya. Sasa wewe usikuwe influence na maisha mwingine. Haleluya. Ya saba ni Uagir selon wengine. Haleluya. Njo pale kwenye nilisema sikupende enda mbio. Batu leo unapendaka uagir gisi mwingine alifanya. Aliagir. Évite vile. Bwana asifiwe. Kama mwenzako aliagir kukupiga kofi, wewe usimpige kofi. Usiagir juu na aliagir vile. Ase ubaya kwa nini? Ukapanda ubaya kwa ubaya utakuwa unavuna nini? Mabaya. Bwana asifiwe. Hata nikutendea mabaya wewe rudisha nini? Juu Biblia inasema shindeni mabaya kwa nini? Hapana kukuwa narudisha. Nasema mimi ndamulipisha kisasi. Biblia inasema na msilipishiane kisasi, kwa maana kisasi ni kia nani? Hata tuombe Mungu atatujibia. Tuisha kuwa watu wa visasi, na mimi ndamuonesha. Alinisula na mimi ndamusula. Alinichamba na mimi ndamuchamba. Œil pour œil, dent pour dent. Sasa Yesu alikuja akabibadilisha. Bakakupiga kushavu ya kuume, umugeuzie ya kushoto. Akakunyang'anya koti yako, umupatie na suruali. Akakusukuma mètre moja, rudia mètre 4. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha nikuelezee, haiko pale kwenye huko, haiko gisi unavala, haiko gisi huko njo itatuma Mungu anatimiza volonté yake, hata watu bakuzarau. Volonté ya Mungu inatimiaka juu unabakia mwaminifu kwa Mungu. Batu bakuitike, batu bakukatale, batu bakupende, batu bakuchukie, wewe bakia tu mwaminifu kwa nani? Oro kwa Mungu tunabakia mwaminifu kwa maneno yake. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema nini? Mtu mwenye anajua rudisha mema kwa mabaya ni mtu analetaka changement. Bwana asifiwe. Kama kanisa tuone changement, c'est parce que watu mingi biko walipa mabaya kwa nini? Mabaya. Uko na uwezo wa kuréconcilier na watu balikuwa wanatatengana. Kama tunalipa mabaya kwa nini? Kwa mema. Bwana asifiwe. Ni mtu mwenye analeta changement. Ni mtu mwenye anajua punguza maconflits mu groupe. Bwana asifiwe. Mtu mwenye analipaka mema kumabaya ni mtu mwenye anapunguza maconflits. Kama mukikundi mtakuwa maconflits, ni parce que tuko na watu banajua lipa mabaya kwa nini? Mabaya. Sasa problème binakuwa turetourner tugusie. Haleluya. Na mtu mwenye anajua lipa mabaya kumema ni mtu mwenye analetaka amani. Haleluya. Ndio maana mimi naelezeaka Mungu, acha jina langu ivalake tu mwili. Sipendake nikuwe chanzo ya watu kukorogana. Jina langu amani. Na mimi napenda nilete tu amani kwa watu. Bwana asifiwe. Na nikaona réaction yangu itatosha amani, mimi ni nyamaza. Haleluya. C'est vrai, unaweza kuazika. Biblia inatuambia sirika, lakini usifanye dhambi. Vendredi nilionyesha décision ya kufanya dhambi inatokaka ni soko na waza mubaya. Mais ukapata courage ya kutosha mawazo ya mubaya, hautafanyia makosa hata watu wakikukwaza. Haleluya. Roho imebadilika inazala matunda. Na ile matunda ndio salama. Na ile matunda ndio amani. Na ile matunda ni mapatano. Oro Biblia inasema nini? Mahali kwenye ndugu biko pamoja, tena kwa umoja, ni hapo Bwana anaamuru nini? Kisha ndugu, Mungu hataamuru baraka katikati yetu. Kama vyote Biblia inasema vinayala maroho yetu. Mungu ataamuru baraka. Hata tuombe Mungu ataamuru. Olia amuru baraka, tuko na leta njoo nini magumu kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Utapata na mapromesses, utainuliwa. Utapata na mapromesses, mimi nababariki. Lakini zile mabaraka zote zitavala mwili. Sasa tunaitika kuanja loi de retour. Tupande mema juu tuvune mema. Tupande msamaha tuvune msamaha. Tupande salama tuvune salama. Kama mtu anakosa tumujibie na mema. Alafu pale sasa tutaomba mbingu itatusikia. Kila mtu ajiangalie. Nini ndio unarudishaka? Mbegu gani yenye uko unarudisha?
Mbegu gani yenye uko unapanda? Ningelipenda mtu mwenye amesikia message ya sai usimame tuombe Mungu. Kuna bingi vinaharibisha maisha yetu. Haiko bulozi, ni si peke tumeshiloga. Haiko mablocage, ni si peke tumeshibloke. Nini? Mbegu ambayo uko unapanda. Biblia inasema Mungu azihakiwi. Kenye mtu anapanda ndio atafanya. Simama kama ulisikia neno likugusa. Tuombe Mungu. Nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Oh, moyo wangu, wangu, moyo wangu. Nataka nifanane na Yesu. Oh, moyo wangu we. Siri yote ya solution problème yako iko muroho yako, ni vyenye utadécider, maneno yenye utadécider uko unafanyizia wengine. Ukapanda chuki utavuna chuki, ukapanda mema utavuna mema, ukapanda mazuri utavuna mazuri, ukapanda mawazo mazuri utavuna mawazo mazuri. Angalia nini uko unapanda, omba kwa sauti. Leo ni neema tofauti. Endelea kuomba Mungu akusaidie. Endelea kuomba Mungu akusaidie.
Yes, haleluya. Moyo wangu.